Na akaangalia hivi akasema, wow, hichi ndio kizuri kwa dunia yote. Sasa tunataka utuonyeshe hii kitu kizuri umetafuta umepata. Very good. Tuonyeshe hii kitu kizuri umetafuta umepata. Yes, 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 yes.
Na kitu
Very good.
haufananishwi na kitu kingine. Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi kutoa. Unafanya mambo.
Hapo juu vizuri. Okay.
Njyewe Ndahiriwe Grace, nkwambitse iyi mpeta nk'ikimenyetso cy'urukundo, bigaragaza ko ngukunda kandi naguhisemo mu bahungu bose, mu gihugu cyose, mu isi, urabaruta. Ntawe uzakundutira, nzagukundira umuryango wawe nk'uko wakunze uwanjye, nzakubaha, ibindi byose Imana izabidufashemo. Amen.
Njyewe Mvugira Heritier, iyi mpeta nkwambitse ni iy'urukundo, ni iy'ubumwe, ni iyo kuzuzanya, tuzabanamo byose. Nzakubaha, umuryango wawe n'uwanjye, tuzabana muri byose, ntacyo uzabura mpari ngifite, kuko byose tubikesha Imana. Tuzabana mu byiza, mu bibi, twishimye, kuko byose tuzabigenerwa n'Imana, kandi dusabye Imana kugira ngo izabidufashemo.
Amen. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. You are loved. Thank you. Umependwa? Umependwa ya. Hiyo ni kweli. All right. Hapo juu vizuri. Okay.
Njyewe Ndahiriwe Grace, nkwambitse iyi mpeta nk'ikimenyetso cy'urukundo, bigaragaza ko ngukunda kandi naguhisemo mu bahungu bose, mu gihugu cyose, mu isi, urabaruta. Ntawe uzakundutira, nzagukundira umuryango wawe nk'uko wakunze uwanjye, nzakubaha, ibindi byose Imana izabidufashemo. Amen.
Mwanaume kweli umechaguliwa. Right. Thank you. Tuletee kiti na meza. Watusainie hii moja. Oh, right. Wacha twende hapo. Thank you. Umekuwa mume ya mwenyewe. Hii ndio chiko lako. Ni chiko, usiende kula kwa wenyewe. Umesikia? Huyu. Sawa sawa. Tumekupea chiko leo kukula kula ovyo ovyo waje. Right. Huyu ni mume wako. Mtoseleshe kwa kukula chakula na kumshirikisha mwili wako. Usimwaibishe. Sawa sawa. Wakati umechoka na wakati hujachoka. Umesikia? Hata ukiwa umechoka unataka kuanguka chini, akikwambia keuka keuka. Umesikia? Sawa. Mimi sijaunganisha ndoa ya watu wa kuachana. So naamini mtakaa chini kwa upendo, kwa heshima, na muheshimu utaratibu wa ndoa na muheshimishe Kristo katika ndoa yenu. Msilale bila kuomba, maana nyumba ambaye naomba pamoja inakuwa na ushindi wa Mungu. Asante, ni haya yangu nawaambia mara ya mwisho. Okay. Sawa sawa. Leta hii mkono wako. This one. And give me the other one. Yes, this one. Tupenduke sasa. All right. Na waleteni bibi na bwana siku ya leo. Kwa mamlaka ambaye ya kiroho Mungu amenipa kwa mtumishi wake, na kwa mamlaka serikali ya Kenya imenipatia kuunganisha ndoa, Leo natangaza kirasmi bibi na bwana Saramba kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Mwapokee na muheshimishe kama bibi na bwana. Asanteni na Mungu awabariki. Thank you. You can now walk slowly with your wife down there and rejoice always. Amen.
Ameamua, nani apinge? Bwana amesema ndio, nani akatae?
Hallelujah. Very good. Mumewaona hawa? Asante. Simama tu hivyo. Kwa heshima zenu tafadhali nawaomba. Nataka kuona family ya huyu mrembo Grace. Wapi family ya mrembo Grace? Wasimame tuwaone. Very good. Asante sana, Mungu awabariki. Amen. All right. Nataka kufanya hivi. Nataka wazazi wa ndugu wetu Saramba wamshike mkono asimame naye. Very good. Asante. Wazazi wa dada wetu Grace wamshike mkono wasimame. Very good. Mrembo asimame vizuri, unajua hii ni harusi yake peke. Aha. Wasaidizi wao wasimame pia. Best man and best lady. Very good. Naona hapa ni padogo, lakini sisi hatuunganishi watu kwa madhabahu, lakini tunaunganishia hapa, si ndio? Sasa mnisongeshie hizo viti, maana kazi imeanza. Hizo viti
Ndi imbere y'Imana n'itorero ryayo, ndahiye ko wowe Héritier Mvugira umbera umugabo wanjye w'isezerano.
angalia vizuri yeye huyo binti.
Nzakubaha, nkubahire umuryango, nzagukunda dukize, dukenye, turi bazima, turwaye. Nta kizadutandukanya nkeretse Yesu agarutse cyangwa tuzavanwe mu mubiri, Imana izabimfashamo.
Mwache sasa hiyo makaratasi, nimshikane mikono. Mwambie neno moja ya kusummarize yote umesema. Na yeye akwambie neno moja ya kusummarize yote amesoma. Amen. All right. Here we go. Neno moja tu ya kusummarize yote umesoma hapo. Naye neno moja tu ya kusummarize yote. Here we go.
Yes. Ibyo nkubwiye byose aha ngaha nzabyubahiriza kandi nzabigenderaho, tuzabana ibihe byose twishimye.
Samaria.
Nanjye ngusezeranyije ko nzakubaha, nzagukundira umuryango, kandi nzakora igishoboka kose nzajye ngukorera ibyo ushaka byose.
Amen. Sasa hawa naambiwa walifanya civil marriage Kigali, Rwanda, lakini kwa sababu mimi hapa nimepewa license, nimeheshimika na nchi ya Kenya, nikiwa pia na mamlaka ya Mungu ametupea, nataka wasaini cheti cha hapa iwe nisifungwe na watu wa sheria. Si ni kweli? Si mnapenda hivyo? Aha, very good. Alafu utakaa nyuma yake, my brother. Very good. Wale pia wapenduke hivyo. Asante sana. Mungu awabariki.
Wapi ile wimbo ya slow march kidogo? Wimbo ya heste heste. Mnajua heste heste Kiswahili? Pole pole. Right? Mtupatie hiyo wimbo kidogo, wa machi wakuja hapa katikati ya pulpit. Alafu wakifika kwa carpet, nyinyi mtasimama hapa na wale wasimame pale. Wale watakanyaka carpet ni wale wanataka mambo yao ya kuwe sawa. Si ndio? Asante sana. Tupatie kawimbo kidogo wakuje. Alafu thank you. Ni hivyo tu. Sawa sawa.
Haufananishwi na kitu kingine,
Kitu kingine fananishwi,
haufananishwi na kitu kingine,
fananishwi.
Yes. Tuletee basi. Pole pole.
haufananishwi na kitu kingine.
Unafanya
Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya.
mambo ambayo wanadamu unatoa faraja
Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi kufanya.
unafanya
Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya.
ambayo unatoa
Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi kutoa.
wanadamu haufananishi,
Haufananishwi na kitu kingine,
fananishi, haufananishi,
haufananishwi na kitu kingine.
unafanya mambo
Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya.
wanadamu unatoa
Unatoa faraja
ambayo
mwanadamu hawezi kutoa.
haufananishi,
Haufananishwi na kitu kingine,
haufananishi, haufananishi,
haufananishwi na kitu kingine.
haufananishi kingine.
Basi harusi na heshima zake inaheshimika kwa kanisa na pia kwa serikali. Na hivyo ningependa kusema tunataka siku ya leo kufanya officially wedding ya kati ya Heritier Saramba na Grace Ndahiriwe. Tunaifanya wazi, tunatangaza mara ya mwisho kwa kanisa hili kwa sababu nyinyi ndio witness wa Mungu. Tunatangaza mara ya mwisho harusi kati ya Heritier na Grace. Kama kuna mtu yeyote ambaye ana sababu ya kutosha ya kusema hawa wawezi kuunganishwa katika ndoa takatifu leo, aseme. Tunakupea ruhusa ya kusema, useme. Na kama unaweza inua mkono wako tuone, tutakupatia nafasi. Tangaza mara ya pili harusi kati ya Heritier Saramba na Grace. Kama kuna mtu ana sababu ya kutosha ya kusema wasiunganishwe, unaye ruhusa ya kufanya hivyo. Inua mkono wako, tutakupea nafasi. Mara ya tatu natangaza harusi kati ya Heritier Saramba na Grace. Kama kuna yule ameongozwa kidogo na alikuwa anaogopa aseme mara ya mwisho, basi kunyamaza inasemekana ya kwamba hakuna mtu yoyote. Tushangilie Mungu makofi mazuri.
Basi Mungu ndiye alianzisha ndoa na akaiweka wakifu katika institution tatu. Nani anaongea ama nimpe mic aendelee? Okay. Nimesema ya kwamba Mungu ndiye alianzisha ndoa katika shamba la Edeni. Na hii ndoa ikaheshimika kwanza katika family, ya pili katika kanisa, ya tatu katika nchi, we call civil government. So kila mahali, hata unaona kule Marekani wanafanya uchaguzi, ni lazima mtu awe mwenye tabia njema aongoze nchi, anasimama na mke wake kama kiongozi wa family. So family ni institution ambayo Mungu aliweka. Na hivyo nimesema katika Warumi 13 mstari wa kwanza hadi 7, utasoma kwa wakati wako maana hatuna time. Inazungumzia vile heshima ya ndoa ikue. Sawa sawa? Tunashukuru Mungu. Hizi institution tatu zinafanya kazi pamoja. Ya kwanza, family inaheshimika. Na ndio maana leo family inaanza kirasmi. Ya pili, kanisa. Kanisa ni mahali pa kuenda kupata neno la Mungu, kukupatia ushauri, kuishi katika mapenzi ya Mungu na kuheshimu ndoa takatifu. Ya tatu ni nchi. Nchi ina sheria zake za kuweza kuguide ndoa. So hizi institution tatu ni za maana kwa ajili ya mtu kukamilika katika society. Asanteni na Mungu awabariki. Tunataka tuangalie neno mstari moja tu katika Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 24. Kwa hiyo mwanamume atamwacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja. Nao walikuwa uchi wote wawili, Adamu na mkewe, wala hawakuona haya. Very good. Hiyo ndio msingi wa harusi ya leo. Na baba, kwa sababu nyinyi ndio mnapokea wale, nenda pale tu muhak, mwambie asante kutupatia mrembo na muende mketi. Sawa. Thank you. Thank you, thank you so much. Thank you, thank you so much. Thank you. Thank you. Asanteni sana. Asanteni sana. Bwana Yesu awabariki. Basi Biblia inasema apataye mke anafanya nini?
Amepata kitu chema.
Kitu chema, beautiful, wonderful. Kiumbe cha mwisho kuumbwa ni mwanamke. Ukifuata Biblia, Mungu alitengeneza vizuri, akaponda ponda, akapanguza, akarembesha na akamletea Adam. Na akaangalia hivi akasema, wow, hichi ndio kizuri kwa dunia yote. Sasa tunataka utuonyeshe hii kitu kizuri umetafuta umepata. Very good. Tuonyeshe hii kitu kizuri umetafuta umepata. Yes, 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 yes.
Na kitu kingine
Very good.
haufananishwi na kitu kingine. Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi kutoa.
Unafanya mambo.
Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kutoa. Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi kutoa.
Sasa Saramba ni yeye ama ni Lea ama Rael? Nataka kujua. Siwe kama umepewa mwingine ufanye kazi ya shahada kumpata.
Ni yeye. Ni yeye, ni Grace.
All right. Nasema ni yeye.
Mpe huyu pindi naye aseme kama ni wewe ama umebadilishiwa, umeletewa ndugu yako. Very good.
Yes, it's him.
Oh, he's the one that you love most.
Yes.
Wonderful. Thank you. Wamekubali ni wao. Asante. Sasa nataka kukuuliza. Najua wakati Mungu alikuwa anamuumbia Adamu mkewe, hakujua chochote. Wewe ulijua kweli ni huyu? Alright. Aliletewa tu pap na hey, hii ni mfupa ya mfupa yangu, nyama ya. Alright. Sasa nataka muangaliane vizuri. Alright. Muangalie vizuri, maana siku zote utakuwa unaona hapo. Si mahali ingine. Na hiyo smile ni sawa. Okay. Je, umelala usingizi ukaamka, pengine na mawazo mengine ilipita kwa kichwa chako? Ehe. Uko tayari kumchukua leo? Sema tusikie.
Yeah, niko tayari.
Very good, thank you. Mrembo, uko tayari kumchukua huyu mwanaume? Eh? Handsome guy.
Niko tayari.
Thank you. God bless you. Amen. Najua kuna vow, nasikia mtasoma kwa lugha yenu, lakini kuna ile lazima niwaongoze. Right? Ambayo kama mtafanya, you say in English, yes I will do. Yes I do, ama ndio nitafanya kwa Kiswahili. Sawa. Tuanze na nani? Tuanze na msichana. All right. Hiyo ni mzuri. Grace, taka umwangalie huyu mwanaume vizuri, kesho asikutanganye sikufahamu nikikuoa. Nimeona mwingine. Umwangalie hiyo macho mzuri. Ukiona na cheza cheza hivi. All right. Grace Serukiza Ndahiriwe, je, utamtwaa Heritier Saramba kuwa mume wako wa halali katika ndoa takatifu? Uache vijana wote duniani, umheshimu na kumpenda wakati wa shida, wakati wa kukosa, wakati wa ugonjwa, utamtambua yeye peke kuwa mume wako wa halali katika ndoa takatifu? Kama ndiyo, sema ndiyo nitafanya.
Ndiyo nitafanya.
Thank you so much. Turudi kwa huyu mwanaume anaitwa Saramba. Saramba. Very good. Heritier Saramba, je, utamtwaa pindi mrembo Grace Ndahiriwe Serukiza kuwa mke wako wa ndoa takatifu halali, uache wasichana wengine wote duniani, ukae pamoja naye kumpenda na kumtunza na kusimama naye wakati wa magonjwa, wa shida, raha yote, kuwa pamoja naye katika maisha yako. Utamshirikisha mali yako, mwili wako kama mke wako halali wa ndoa? Kama ndio, sema ndio nitafanya.
Ndiyo nitafanya.
Thank you so much. God bless you. God bless you. Amen. Sasa mimi nataka kiapo, mnasema mko nayo. Sina mambo mengi. Nataka muape saa hii. Dunia inawaona, mbingu inawaona, wazazi wanawaona, wasaidizi wanawaona. Kila mtu hapa ni mashahidi. Sasa mseme vile mtakaa pamoja katika oath yenu.
Njyewe Mvugira Nzaramba Heritier, ndi imbere y'Imana n'itorero ryayo Grace Tabernacle.
Unamwangalia kidogo, hata kama unasoma wewe pindi, umwangalie huyu mwanaume vizuri. Hata kama unasoma, hiyo inatoka kwa roho yako, ingawa umeandika kwa karatasi. Right.
Yeah.
Thank you.
Njyewe Mvugira Nzaramba Heritier, Ndi imbere y'Imana n'itorero ryayo Grace Tabernacle, ndahiye ko wowe Ndahiriwe Grace umbera umugore wanjye w'isezerano, nzakubaha, nkubahira umuryango, nzagukunda dukize, dukennye, turi bazima, turwaye, nta kizadutandukanya keretse Yesu agarutse cyangwa tuvanwe mu mubiri. Imana izabimfashemo.
Mwicare, mwicare.
Asante,
Haleluya.
mkaketi. Haleluya.
Turishimye kuri uno munsi wa none
Asante sana kwa siku ya leo, kwa sababu Mungu ametupa neema yake
kubera ko Imana itugiriye neza, ikaduheza ibirori byiza.
na ikatupa furaha ya harusi nzuri.
Haleluya.
Haleluya.
Tugeze umwanya mwiza